Nyambaya Cargo Masoko Cup imepewa nguvu na Nyambaya Cargo, CRDB, Chuo cha Taifa cha Utalii, Mkumbi Investment, Toshiba, Song'wa Traditional Clinic na Ari Rich Printers.
Na tunamshukuru Mungu, kamati yetu ya mashindano ya Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024 leo tumefanya kikao cha kufanya draw kwa ajili ya timu nne zilizoingia nusu fainali. Timu ambazo ziliingia nusu fainali ilikuwa ni Ilala Market, na Mabibo Market, Mbagala Market, pamoja na Waasi Tandika Market. Katika draw ambayo imefanyika, timu ya Mbagala Market itapambana na timu ya Ilala Market katika mchezo utakaofanyika tarehe 22 mwezi wa 6 2024, na siku inayofuata tarehe 23 Waasi Tandika Market watapambana na Mabibo Market katika mchezo huu mwingine wa nusu fainali. Na michezo yote ya nusu fainali itachezwa katika uwanja wa Bandari au chuo cha utalii Tandika. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 2000 kwa wapenzi wetu wote ambao wanaokuja kushuhudia michuano yetu. Tumeangalia umuhimu wa hali halisi na ile hali ya mashindano yetu kwa hatua tuliofikia. Tunasema tusiwaumize sana wapenzi wetu, basi tumeona kiingilio tukiweka 2000 ili waendelee kuja kuangalia burudani za Nyambaya Cargo Masoko Cup 2024. Tunapenda kuzikumbusha timu zote nne, siku ya mchezo kutakuwa na kikao cha pre-match meeting ambacho kitafanyika katika ofisi ya DRFA saa 4 kamili asubuhi. Tunaomba watume wawakilishi mapema wafike kwa ajili ya kikao hicho ambacho ni muhimu na kinaashiria kuanza kwa michezo yetu. Lakini jambo la pili ni kwa usajili wa wachezaji. Timu zote hizi nne ambazo zimeingia nusu fainali hazitaruhusiwa kutumia wachezaji ambao wameshacheza katika michezo ya robo fainali. Waendelee na usajili wao ambao wamekuwa wakiutumia, vingine wakifanya vingine vyovyote vile watakuwa wamevunja kanuni zetu. Na mwisho tunapenda kutoa wito kwa wapenzi wetu wa soka wajitokeze kwa wingi katika michezo hiyo ya nusu fainali, wasiwe na wasiwasi. Ulinzi utakuwa unaimarishwa kila dakika, sababu OCD wetu wa Chang'ombe yuko sawasawa kabisa, anaingia mwenyewe uwanjani na kila dakika akiona kuna jambo ambalo linakwenda kinyume na taratibu anaongeza ulinzi. Tunamshukuru sana, kamati yetu inamshukuru sana kwa namna anavyotuletea ulinzi wa kutosha katika uwanja wetu wa kulinda wapenzi wetu wanaokuja kushuhudia michezo pamoja na mali zao.
Cargo Masoko Cup 2024 inazidi kujidhihirisha kwamba inakuwa na kuendelea kuwa chapa kubwa. Tulianzisha mashindano haya kwa ajili ya kukutanisha masoko yote ya jijini Dar es Salaam kabla hatujaamua kutoka nje ya mikoa ya Dar es Salaam, lakini sababu kubwa, mbali na kucheza mpira, mbali na burudani, mbali na mahusiano, ilikuwa ni kuonyesha shughuli za serikali zinazofanywa katika kuboresha masoko yetu. Kwa hiyo tukaona tuje na mashindano ya mchezo wa soka tukaita Masoko Cup. Asubuhi tunakuwa tuna vipindi vya redio na televisheni kwenye soko husika ambao litakuwa linacheza siku hiyo ili kuonyesha shughuli mbalimbali, miundombinu, usafi na miradi mingi ambayo imefanywa na serikali katika kuboresha aidha kujenga masoko mapya. Huu ni msimu wetu wa pili na tunakwenda hatua ya nusu fainali. Nazishukuru sana kwa niaba ya kamati ya uandaaji timu zote ambazo zimeshiriki kwenye Nyambaya Cargo Masoko Cup mwaka huu kwa namna ambavyo wamekuwa na weledi mkubwa wa kimichezo.